Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, ninapokwenda safarini, kutazama maajabu, biashara nayo makazi. Sitaweza kusahau mimi mambo
Karibu. Nauza viwanja, viwanja.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
6 days for climbing and ascending. You need 4 days reaching the top and 2 days to descend. But the number of days is not fixed depending on the route that you are choosing. Some are the long one, you can use 7 to 9 days, and some few 5 to 6. But the average one is 6. Most people are using 6 days. Yeah. I don't know if you have some questions. You can.
Haya, baadaye basi nikitoka uwanjani kutumia yote leo leo yote.
Yeah, it is the toughest one.
Haya.
You did that? Yeah. Okay. How many of you have been to the mountain?
Na Mariamu eh.
Just ask him.
Sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Angalia wangu na makosa. Sogeeni hivi. This way. Okay, good.
Standing on a
Jina langu naitwa Frank James, ni afisa maonyesho wa Makumbusho ya Taifa. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu kuonyesha baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana na vinavyofanyika katika Makumbusho ya Taifa. Kwa nyuma yangu hapo tumeonyesha kuhusiana na zana za madamu wa kale zikionyesha maendeleo ya binadamu kuanzia stage ya Zinjanthropus mpaka kufikia stage ya Homo sapien. Lakini pia tumeonyesha zana za mawe kuanzia teknolojia ya binadamu ya kwanza mpaka alivyofikia hatua kugundua chuma. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ambapo watu wanahitaji kufahamu urithi mkubwa tulionao Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi wao hawajui kuhusiana na Makumbusho ya Taifa na hususan rasilimali kubwa hii ya chimbuko na maendeleo ya mwanadamu tulionao pale. Lakini pamoja na hayo tumeonyesha vitu vingine, kwa mfano tuna fuvu la nguva hapa na tunaonyesha pia uhifadhi wa baadhi ya viumbe ambao wanapatikana hapa Tanzania.
Kwa ni Makumbusho ya Taifa ni taasisi muhimu sana katika kuonyesha na kuhifadhi rasilimali zinazohamishika za asili na za utamaduni za Tanzania. Kwa hapa mbele yangu tumeanza kuonyesha fuvu la nguva, na kikubwa zaidi tunataka kuondoa hizi hadithi za kusadikika za watu wengi ambao wanasema nguva ni nusu mtu nusu samaki, lakini nguva ni mnyama na anazaa na ananyonyesha, lakini anaishi baharini. Pia ni aina ya mnyama ambaye anakula majani tu. Kwa hiyo ni kitaalam tunaita herbivores. Lakini upande mwingine hapa tuna kiota cha ndege, ni anaitwa njiri, kitaalamu anamuita mangrove finch. Hiki kiota kimepatikana mwaka 1947 maeneo ya Msasani. Ni ndege wanaopenda kuishi zaidi maeneo ya ukanda wa pwani. Lakini kikubwa zaidi tunaonyesha tuna uwezo mkubwa wa kuhifadhi hizi rasilimali za urithi. Kwa sababu ukiangalia kiota cha mwaka 1947 mpaka sasa hivi tuna. Kwa hiyo tunakaribisha Tanzania waweze kufika Makumbusho ya Taifa kwa ajili ya kujifunza juu ya mambo mengi ambayo tunaweza tukawa nayo pale katika Makumbusho ya Taifa. Lakini pia hapa tumeonyesha uhifadhi wa baadhi ya viumbe. Kwa mfano tuna mijusi ambao tumehifadhi katika kemikali, lakini pia kuna jongoo bahari pamoja na malkia wa mchwa. Tumehifadhi katika aina ya kemikali. Hii ni alcohol, imekuwa diluted kwa 75% na ina uwezo wa kuhifadhi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5. Kwa manufaa mbalimbali ya kielimu, hata watu wanapokuja kutembelea pia kujifunza. Lakini pia tuna vionyesho vingine hapa, uhifadhi wa wadudu. Tumewakausha na tunahifadhi katika vyumba maalum ambavyo hawawezi kuharibika na kushambuliwa na wadudu. Kama tunavyoona hapa kuna nge, kuna bito pamoja na jongoo. Lakini pia tuna yai la tausi, pia tunaweza kufanya uhifadhi wake kwa muda mrefu. Hili yai linatolewa ute wake kwa ndani, kwa hiyo tunabaki na hii sheli ambayo pia inaweza kudumu kwa muda mrefu. Na upande wa nyuma hapa tuna zana za mawe pamoja na mafuvu ya zamadamu wa kale. Tukianza upande wa pili tuna fuvu la Zinjanthropus ambalo lilipatikana Olduvai Gorge. Huyu ni zamadamu wa kwanza kabisa kugundulika Tanzania, na sisi tungependa Watanzania waweze kufahamu vizuri kuhusiana na huyu zamadamu kutokana na mambo mengi ambayo yanasikika huko kwamba huyu zamadamu anapatikana sio. Kwa hiyo nataka kuwa specific kwamba huyu ni Zinjanthropus na anapatikana Olduvai Gorge, Tanzania. Lakini pia tuna huyu Homo habilis ambaye ni zamadamu wa kwanza kabisa kuwa na teknolojia. Tunaona zana zake za kwanza za mawe hapo takriban miaka milioni 2.5 mpaka miaka milioni 1.8 iliyopita. Lakini pia tuna Homo erectus. Hilo ni fuvu la zamadamu ambaye alikuwa zamadamu wa kwanza kugundua moto, lakini pia aliweza kusafiri nje ya Afrika. Kwa hiyo ni historia moja nzuri sana ambayo tunaweza tukaipata pale Makumbusho ya Taifa. Pia yeye ndo aliendeleza hizi zana za mawe za kwanza, akatengeneza zana za pili za mawe. Tunaona hata muonekano ni tofauti. Hizi ni kali, zina ncha kali. Hii ni kuongeza ufanisi na utendaji kazi kwa kutumia hizo zana. Kwa juu kabisa tunaona fuvu la Homo sapien. Huyu ni binadamu wa karibu zaidi na sisi. Huyu yeye alitengeneza zana za mwisho za mawe, lakini pia ni mwanadamu ambaye amefanya ugunduzi mkubwa, ugunduzi wa chuma. Kama tunavyoona hapa kuna baadhi ya zana za chuma ambazo zimegunduliwa na huyu Homo sapien. Kwa hiyo ni maendeleo ya zamadamu kuanzia nyakati hizo ambapo hakuwa hata na teknolojia. Kuanzia nyakati hizo walikuwa waishi maisha ya kutumia zana, wakaanza kufinyanga zana na kuendelea na kuendelea na teknolojia mpaka sasa tulivyo hivi sasa. Sisi tunatoa wito kwa wanafunzi na kwa umma kwa ujumla, Watanzania waweze kufika katika Makumbusho ya Taifa wajionee. Unajua kuna hii perception iliyojengeka kwa watu kwamba makumbusho ni sehemu ya kuhifadhi vitu vya kale, lakini makumbusho ni taasisi ya kielimu na ni taasisi ambayo tunafanya mambo mengi tu ya kuweza kuelimisha watu kuhusiana na urithi wa asili na utamaduni tulionao. Pia tunatoa huduma mbalimbali kama vile huduma za library, huduma za kumbi za mikutano, majukwaa kwa ajili ya kufanya kazi za sanaa, kwa mfano matamasha ya michezo ya kudance, kuna muziki, tuna matamasha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania waweze kufika Makumbusho ya Taifa wajionee. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana Watanzania waweze kufika katika maonyesho ya Sabasaba kwenye banda hili la maliasili na utalii, na anavyoingia akifika asiache kuja katika buthi ya Makumbusho ya Taifa.
Anaweza akafurahi sana, atafurahi sana, sio anaweza, atafurahi sana kuhusiana na vitu ambavyo tumevionyesha katika eneo letu. Karibuni sana Watanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota.
Unaona watu wameweka usio kama hivi, sio ni sehemu za kuruka, unaruka unaingia unakuja unatoka, sio hiyo sawa.
Anaweza akareact kwa sababu ya kule kuona kunakuwa kama kushtukizana. Kwa hiyo ni mnyama ambaye unakuta hata uzazi wake ni wazazi, wanyama wapo kwa wingi, lakini uzazi wao ni sema anachukua miezi 11 mpaka 11 na nusu kuzaliwa.
Anabeba mimba kwa miezi 4. Anazaa mtoto mmoja hadi 6. Angekuwa shapasua pasua angekuwa na njaa.
Anatamani kweli.
Yaani anatamani mtu atoke humo.
Hapo jike ni lipi lenye manyoya?
Yeah, karibu. Ndio nimekimbilia huko.
Yule mkorofi yule.
Bwana yule ni
Nyama ile azoee tofauti nyama ya porini na amechukuliwa kutoka vizuri. Huyu wa porini lakini huyu amefundishwa kwa mazingira ya kuishi na mazingira nyumbani. Na kuna mnyama ambaye anakuwa tame, alafu mwingine anakuwa hajakuwa tame. Huyu hajakuwa tame. Anajulikana. Huyu ambaye anakuwa tame unaweza kumshikashika. Lakini huyu anakuwa tame. Anakuwa kutoka porini. Tumemleta huyu kwa sababu wanyama, wanyama.
Imagine moja kubwa na suti. Lakini mwezi wa tatu amna ndo hizi hizi mbona. Kuna moja kubwa kule hii ni bichwa. Ile pale kama bichwa la mtoto. Sasa ile dogo liko pale.
Bao nijue nifanye nini.
Pampu pampu bwana, pampu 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 pampu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania.
Bamia ukweli bamia.
Chini ya magereza. Kwa hiyo magereza ndio imeanza kutoka mwanzo mpaka hapa. Tunaandaa, tunasimamia wenyewe kila kitu, pia tunatumia wafungwa kama watendaji kazi, kumwagilia nini haya. Pia anajifunza nao vitu kupitia humo, hata kama siku akitoka anaweza kufanya kama hiki. Sisi tunatoa tu maelekezo, lakini watendaji wakubwa ni wao. Kwa hiyo ndio ukimaliza hii project ambayo ikiisha unapata kitu yani, unaweza hata kufanya mwenyewe baadaye huko sehemu nyingine pia maisha kaendelea.
Lini?
Haya mazao yaliyoko sasa hivi hapa, ikishafika tarehe 7 mwezi wa 7 tunawauzia wananchi.
Yeah.
Ila Sabasaba ikishaisha tunakuwa tunalima hapa mboga mboga za majani kwa ajili ya wafungwa na mahabusu gerezani. Yeah.
Kwa hiyo yakishaisha wananchi wanaruhusiwa kuuziwa.
Ikishafika wewe tarehe 7 mwezi wa 7 mchana mchana hivi njoo. Tushapata tu go ahead kule kwa viongozi tunauza. Kwa sababu watu wengi wanazitamani pia, wameona pia na ladha waipate. Yeah.
Kwa jina naitwa Zena Huseni. Nimetembelea maeneo ya Sabasaba kuja kuangalia, kuja kuwaleta watoto wangu kuja kuangalia maliasili ya Tanzania yetu. Wameona wanyama mbalimbali, wamefurahia na wameenjoy zaidi. Kwa mwaka jana nilikuwa sijaingia na miaka mitatu sijaingia. Kwa hiyo leo nimenufaika zaidi kuja kuwaleta wanangu na wamekuja, yani wamefurahia zaidi na zaidi na zaidi kuja kuona wanyama na vitu mbalimbali. Ya bidhaa kidogo afadhali, kuna unafuu zaidi. Japokuwa nimetembelea maeneo mbalimbali sijanunua vitu vingi kivile, lakini kidogo afadhali, nani bei zao nafuu.
Jina langu Musa Abdalla. Nimenunua godoro na sola paa ya tochi kwa bei poa tu. Kwa hiyo nafurahia sana wenye juhudi hii ya kutuhusia sisi biashara rahisi rahisi kwa Sabasaba hii ya leo. Sawa? Mimi mwaka jana nilikuja, lakini kwa zaidi hapo nilikuwa sijawahi kuja. Isipokuwa mwaka jana na mwaka huu ndio nimewahi kununua vitu. Mwaka jana nilinunua sola paa ya mataa manne na ya kusajili nani ya kuchaji simu 4 na natumia mpaka leo. Na leo nimenunua godoro na nani hii hapa. Hebu tulete. So kuja na wahimiza waje na wao waje kujipatia mambo poa poa hapa. Au
Jina langu Kasim Suleiman na nimekuja hapa kutizama Sabasaba katika Sabasaba kwa ajili ya kutizama manufaa ya hapa. Kwa kweli naona kimaendeleo Tanzania sasa iko mbele, kwa sababu toka miaka ya nyuma tofauti na mwaka huu sasa inaanza. Kwa hivyo kwanza kwa kiulinzi, alafu kimaendeleo kwa vifaa vya kila vya biashara, kwa maendeleo kwa vijana na Watanzania wote. Naona ni pazuri zaidi hapa, nimeona mambo mazuri kabisa.
Naitwa Mrs. Rachel Kafwa. Nimekuja leo kutembelea maonyesho, ni siku yangu ya kwanza kwa mwaka huu. Nimeona maonyesho ni mazuri, wamejipanga vizuri. Ulinzi umeimarishwa, naona manake mpaka risiti tunaulizwa magetini, inapendeza, yani tunaenda kimataifa. Safi sana. Nimependa kwa kweli. Huwezi kulikuwa sawa na vitu vya nje kwa sababu hata maisha yetu yanatofautiana, lakini tunaenda vizuri. Mimi naangalia viwango. Una kiviwango kidogo inakuwa afadhali, kunapendeza.
Naitwa Messi Dodatus, nasoma shule ya Mwangaza. Wanyama. Simba, chui na mamba, kobe walimenivutia. Waje hapa Magufuli hapa kazi.